شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na sehemu ya pili ya muhadhara wetu ambao utangulizi wake ulikuwa katika siku ya jana Lailatul Ahad, na leo Lailatul Ithnain tunaendelea na muhadhara huu. Kwenye muhadhara uliopita tuligusia kidogo maqasidu shariati islamia fi nikah, malengo ya sheria ya Kiislamu kuhusu ndoa, na haya tumeyazungumza kwa munasaba wa ndoa ambayo ilifanyika jana. Na katika kuyazungumzia malengo haya na kuyabainisha kwa kadri ya istitaa na kwa kadri ya muda, tukaishia katika nukta ya ndoa ya mutaa. Tumeona kwamba baada ya kutanabihishana, lakini pia tusiwache ahlul bid'ah wal ahwa, tuwazungumzie na kuwatahadharisha watu na hatari zao, hata kama kuna baadhi ya watu wanachukia, hii ni kawaida, lakini hilo halitatuzuia sisi kubainisha upotofu wa wapotofu na kwamba hapa watu wamepotoka. Maudhui hii ya mutaa ni katika maudhui muhimu sana katika masala ya ndoa, lakini kwa kiasi kikubwa haijapewa haki yake, hasa kwa upande wetu sisi Ahlusunnah wal Jamaa. Mashia wamefanya fujo kubwa sana na israfu ya kuandika vitabu vingi na kuizungumzia maudhui hii katika munasaba mbalimbali hadi kufikia kiwango cha kuwashajiisha watu waifanye ndoa hii. Inasemekana katika baadhi ya vyuo kuna baadhi ya wanafunzi walio na itikadi na misimamo ya kishia wanawashajiisha wanafunzi wenzao wakiwaambia, oweni ndoa muta, owaneni muta, hii ndoa iko, na wanapewa vitabu mbalimbali vya Kiswahili vinavyohalalisha ndoa hii. Katika waandishi wa Kiswahili ameandika Abdullahi Nasir, ameandika Omari Jumaa Mayunga ambaye kwa sasa ajiita Ali, na pia vile vile wamefanya tarjama vitabu mbalimbali kama kitabu cha Albahbahani ndoa ya Mutaa, na kuna vitabu vingi vidogo vidogo vya lugha ya Kiarabu, na katika baadhi ya tafsiri zao za Kiswahili kama Al-Kashif na tafsiri Al-Mubini ya Mayunga, wanagusia maudhui kama hizi na kuonyesha kwamba ni jambo la halali, halala mtayiba. Na ukitazama kwa upande wetu sisi hupati majibu ya Kiswahili au maelezo pia kutoka kwa walinganizi wa lugha ya Kiswahili kupata maelezo juu ya hatari ya jambo hili, kiasi ambacho kama mtu atapata kitabu au atasikiliza maneno ya upande wa Shia anaweza kupata wasiwasi au akayumbishwa au akaingizwa katika mtego huu na akajikuta kwamba hawezi kutoka.
Kwa sababu wana shubuhati na shubuhati zao si ndogo, zinahitaji faragha na wakati wa kuzifuatilia na kupata jawabu za kielimu. Sasa sisi tunapopata munasaba kama huu na ikawa tuna mchango japokuwa mdogo, ni vizuri tukawasaidia ndugu zetu. Hii ni juhudi, juhudul muqil, pamoja na uchache wa maarifa yetu na udogo wa elimu, lakini pia tunaweza tukatoa mchango kwa ndugu zetu wasomao Kiswahili na wanaosikiliza Kiswahili ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, tukatoa mchango wa kuweza kuwanusuru na majanga haya. Mambo yako mengi na sheria ya Kiislamu ina mambo mengi, lakini kila jambo huzungumzwa kwa munasaba wake na kwa umuhimu wake. Sasa inapokuwa mambo mengine yanyamaziwa kabisa hayazungumzwi, ni matatizo. Moja katika hayo ni hili. Na ubaya zaidi, nazungumza maneno haya kama utangulizi. Ubaya zaidi, Mashia wamekuwa wana juhudi sana za kujitanua na kueneza ushia wao na kujitangaza na kujionyesha katika jamii kwamba wao ni safi. Lakini ukirudi ndani ya vitabu vyao na maandiko yao, hakuna itikadi chafu kama itikadi walionayo Rafidha. Hakuna watu taifa iliyo na mambo mabaya ya chuki na bughdha na watu wanaosema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Mashia. Lakini wanajaribu kufanya kampeni za kuwalainisha baadhi ya mashekhe kwa njia za bahasha, na hili ndio linawaumiza watu wengi sana. Na wengine wakapelekwa ziara mbalimbali, wanasafirishwa, watolewa hapa wapelekwa Irani, wakutanishwa na vigogo wakubwa wakubwa wa Kishia, maayatola, wakapelekwa kwenye makumbi mbalimbali na kwenye hauzati mbalimbali, na huku wakijikosha, jamani, angalieni sisi tulivyo. Kwanza kuna kiwanda hiki cha kuchapisha misaafu, tunachapisha misaafu hii ambayo angalieni wenyewe, tuambiwe sisi tuna Qurani yetu iko wapi? Kwa hiyo yule ambaye haelewi, shekhe amebebwa tu akapelekwa, akirudi anaanza kusema, bwana wasema kwamba Shia wana Qurani yao, mimi nimefika mpaka kwenye kiwanda cha misaafu, Qurani ndio hii. Wale mashia baki wamcheka na kumramba kisogo kisha chake kwamba tushakupata wewe. Wao wenyewe wanajua yakini kwamba kuna kitu gani ambacho kinazungumziwa kielimu dhidi yao, lakini wanajaribu kutumia busatau nasi na wale ambao wanaonekana wana nafasi katika dawa na kuwanunua bithamani bahsin darahima maadud, kwa thamani duni kabisa. Lakini nawaambieni, katika balaa kubwa katika umma huu moja ni Ushia, kwa sababu juhudi zao zote wao ni kuwateremsha na kuwaporomosha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wao ndio walioibeba dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaipigania dini hii ikasambaa kila mahali katika kona za dunia. Juhudi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika umma miongoni mwa umma. Lakini wao watakuzifunga juhudi zote kwamba masahaba hawakufanya kitu zaidi ya khiana na dhulma na ulaghai, kumlaghai Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya nifaq na kuwadhulumu ahlul bait. Hii ndio sura walioijenga. Wallahi mimi nawachukia sana, na wao wajue kwamba mimi nawachukia kwa sababu hiyo na sababu nyinginezo. Inni ubghidhuhum wa ubghidhu man yushai'uhum wa yansuruhum, na namchukia vile vile yule anayewapenda na kuwanusuru wao, ni watu waovu. Sasa katika mambo ambayo wanayagusa gusa na kuyazungumza sana ni suala la ndoa ya muta. Jana kwa wale waliohadhiri waliohudhuria katika muhadhara wa jana, walipata kusikia kwamba ndoa imewekwa kwa malengo. Ndoa katika sheria ya Kiislamu imewekwa kwa malengo. Ukiachilia suala la ifa na mtu kujichunga, yani kupata mahali pa kukidhi matamanio yake, lakini pia ndoa ni mahali pa utulivu kwa mtu, anapata mahali pa kutulizana. Pia ndoa Ni sababu ya kupatikana dhuria tahira, kizazi kizuri kilicho safi kilichotaharishwa. Na si hilo tu, bali ndoa inambebesha mume na mke majukumu ya kuiangalia dhuria hiyo, ndoa hiyo, hadi familia hiyo na watu hao wanaopatikana kwenye ndoa hiyo, kuwatazama na kuwasimamia katika misingi ya kisheria na kujenga mujtamaa wa Kiislamu ulio bora kutokana na malezi ya wazazi hao wawili. Kwa lengo ni kujenga usra, hili ndio lengo kubwa, na kuishi katika kivuli hiki cha ndoa kwa utulivu na amani. Kwa ikamjengea muoaji na muolewaji mazingira ya kuweza kulidumisha jambo hili, na ikiwa hakuna budi pia ukaweka utaratibu wa kuweza kujinasua kwenye jambo hili. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa katika malengo ni kuwajenga au kuzalisha usra muslima, kwa sababu kila nyumba hii ya Muislamu ana watoto wake, mke wake na watoto wake, wanawalea watoto wao katika misingi ya sawasawa, misingi ya sheria ya Allah, malezi ya Kiislamu juu ya misingi ya tauhid, na nyumba hii na nyumba ile na nyumba ile. Nyumba hizi ndizo zinazojenga mtaa. Mtaa ndio unaojenga kijiji au unajenga mji. Kwa hiyo unajenga mujtamaa wa Kiislamu kupitia ndoa hizi na masulia. Wazazi wanaposimama kutekeleza majukumu yao, ndio wanapatikana watu waliokuwa na sura ya Uislamu wa kweli. Na kama ikiwa ni masala ya mtu kukidhi matamanio yake na kushika njia kwenda zake, basi haya hayawezi kupatikana, kwa sababu mtoto hatapata malezi, hakuna aliye na majukumu na mtoto huyo. Sasa sheria ya Kiislamu ilipolitazama hili, ikafunga milango ile ambayo inaweza kujitokeza mianya ya kuwatelekeza watoto na kuzisaliti familia. Kuna baadhi ya mambo katika Uislamu yalihalalishwa katika kipindi fulani, lakini kwa kipindi fulani tena ikaja mambo yale yakaharamishwa moja kwa moja. Moja katika hayo ilikuwa ni pombe. Waislamu wote duniani wanakiri kwamba pombe ilikuwa halali kabla ya kuharamishwa. Ikawa watu katika masahaba wanywa pombe kwa sababu si haramu, na walikuwepo watu walikuwa wakifanya biashara za pombe katika masahaba kwa sababu haijaharamishwa. Na pombe ina manfaa kwa mtu binafsi, kwa sababu akiuza apata pesa, ni biashara watu wanaifanya apata pesa. Lakini pombe ina madhara katika mujtamaa, kwa hiyo ina maslaha khasa na ina mafasidi kwa amma. Na katika kanuni, miongoni mwa kanuni za sheria ni kwamba maslahatu al-amma muqaddamatun ala al-masalih au al-masalih al-amma muqaddamatun ala al-masalih al-khassa. Maslahi ya watu wote yatatangulizwa juu ya maslahi ya mtu mmoja. Ikiwa jambo lina maslahi na mtu mmoja lakini la wadhuru wengine, hilo jambo halitakubaliwa katika misingi ya sheria. Yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Allah tabaraka wa taala katika Bakara anasema, wanakuuliza wewe kuhusiana na pombe na kamari, waambie ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa, lakini pia kuna manfaa kwa watu. Wa manafi'u, sio manfaa, manafi'u, wa manafi'u linnas, na kuna manfaa kwa watu, kwa baadhi yao, lakini wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, madhambi yaliyomo kwenye kamari na pombe ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ya ayuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hii pia ni moja katika aya zilizokuja kuonyesha kwamba pombe ilikuwa ikinywewa na ilikuwa ni halali. Enyi mlioamini, Msiikurubie swala mkiwa mmelewa mpaka mtakapokuwa mmefahamu mnayoyasema. Mkitoka sasa, pombe ikitoka, nenda kaswali. Ukiwa na pombe huruhusiwi kuswali. Lakini ilipokuja aya ya 90-91 katika Suratul Maida, mlango ukafungwa. Ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali lshaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu lshaitanu an yuqia bainakum العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Enyi mlioamini, hakika hapana vingine, pombe, kamari, ramli, mizimu ni rijs, ni uchafu katika amali za sheitani. Jiepusheni navyo vitu hivi ili mfaulu. Kwa hakika hapana vingine, anataka sheitani kuwaingizeni kwenye chuki na bughdha kupitia pombe na kamari, na anataka kukuzuieni nyinyi na kumdhukuru Allah, anataka kukuzuieni nyinyi na sala. Basi komeni. Masahaba wakaanza kumwaga mitungi ya pombe, pombe zimehifadhiwa ndani. Talha ibn Ubaidillah, la si Talha, Abu Talha Al-Ansari radhiallahu anhu, yeye alikuwa amenunua mali tayari, ameingiza ndani kwa ajili ya kuuza, na mali kuna pesa za yatima au mali za yatima iko nazo yeye, kwa hiyo ameziingiza kwenye mradi wa pombe, anazizungusha. Pombe iko ndani, atakiwa iuzwe ili pesa irudi, aangalie tena biashara nyingine aendelee, au imeteremka. Yeye akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kuna pesa za yatima lakini nimeziingiza katika mradi wa pombe, nitafanyaje na pombe ishaharamishwa? Hakuna namna isipokuwa ni kuimwaga pombe. Pombe ikawa imeharamishwa, lakini ilikuwa ni halali. Sasa leo asije mtu kusema kwamba mbona masahaba wengine walikuwa wakinywa pombe, wakina Abu Talha walikuwa wakiuza pombe, kama pombe mbaya. Ilifaa kwenye baadhi ya nyakati, lakini haikufaa tena baada ya hapo. Nazungumza hilo kwa sababu ya hili la mutaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama siku moja katika uhai wake aliwaambia masahaba, inni kuntu adhintu lakum fi listimtaa min an-nisa wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yaumi al-qiyama faman kana indahu minhunna shay'un falyuhalli sabilaha wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Hadith akhrajahu Muslim عن ربيع بن صبر عن أبيه رضي الله عنه. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, mimi niliwaruhusuni muoe ndoa ya mutaa, kuwaoa wanawake, na Allah ameiharamisha hiyo ndoa ya mutaa sasa mpaka siku ya Kiyama. Yule ambaye anaye mwanamke katika wanawake hao alioa kwa mutaa, basi amwache na wala asichukue chochote katika vile alivyompa. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Sasa kabla ya kuanza kutaja hoja na kuzungumza na kujibu shubuhat, tabidi tuende kidogo kidogo kielimu, kwa kadiri istitaa na maarifa tuliyopewa. Kwani mbona imetaja muta? Kwani muta ni nini? Hii muta, ukisema muta, muta, muta ni nini? Muta tukishajua muta ni nini, alafu tutarudi kwenye hadithi hii. Muta wanaita katika lugha nyingine kwamba ni azawaju lmuaqqat, ni ndoa ya muda, ndoa ya muda. Na ndoa hii ilivyo, Ni mwanamke kujiozesha nafsi yake kwa mwanamume. Mwanamume anamtaka mwanamke, kisha mwanamke anajiozesha yeye mwenyewe. Lazima atamke lafzi la tamattu, aseme matta'tuka nafsi, nimekuozesha wewe muta nafsi yangu, alafu ataje muda kwa muda wa masaa 3, kisha pia ataje mahari kwa shilingi 10,000 mathalan. Ni ndoa hiyo. Wewe mtaka mwanamke, mimi nakutaka bwana nikuoe muta kwa muda wa masaa kama 3 au leo mchana kutwa, lazima muda utajwe. Kwa hiyo ni yaum au yaumu wa laila au yauman au usbu au shahr au sana, vivyo itakavyokuwa muda. Ni muda umekuwa mrefu au umekuwa mfupi, lakini muda utajwe na mahali. Na ndoa hii haina walii. Hakuna kwamba tukapose tutamtafuta walii wake nani aje aozeshe, na wala pia ndoa hii haina mashahidi. Hakuna masala ya ushuhuda. Mtakaa kichochoroni, mtazungumza, mkimalizana mtajua mahali pa kwenda, kama mmepatana saa 1, masaa 2, masaa 3, siku moja, siku ngapi. Basi wamuoa muta mwanamke, wampa pesa yake, ujira wake, washika tariki, wenda zako. Ukifika mtaa mwingine umemwona mwanamke, vipi yule ambaye akakuwa muta wapi wewe? Waoa. Kama huku ni wa masaa 3, kwenda huku wa masaa 3 au masaa 2, hivyo hivyo hivyo, umeruhusiwa. Na hakuna idadi ya wake kwamba wewe waruhusiwa kuwa muta wake wanne, la. Kwa hiyo kama wewe mathalan uko safarini, msafiri, umekwenda Mwanza au uko Arusha au uko Mbeya, Iringa na sehemu nyingine, ukifika pale ona ya nini pata shida, waoa muta siku 2, siku moja, washika njia wenda zako. Unaweza kuwa wanawake 4, 5, 6 mpaka 10, ukawa muta hapo, shika njia kwenda zako. Utakuwa na watu wangapi? Allah akikadiria kwamba katika kila muta au kila unapooa wewe watakuwa watoto wangapi, na hawa watoto watazamwa na nani? Haya ninayozungumza yako ndani ya hivi vitabu. Hapa nimekuja na vitabu kidogo vidogo, kuna vile vidogo vidogo vya Kishia, viko vya Kiarabu na vitabu vya Kiswahili viko hapa. Sikutaka kuliletea jambo hili ushahidi mwingi na maneno mengi. Halihitaji ushahidi mwingi kwa sababu wao wamelizungumza kiasi cha kutosha. Kwa hiyo binti yako wewe atoka hapa na kwenda zake skuli, na kwenda zake shule, yuko ndani ya daladala, jamaa amemuona, salama bibi, salamu alaykum, salamu, huku na huku, takuwa muta. Hakuna masala ya kuulizana kwenu wapi, baba yako nani, nataka nilete posa hivi, kuna utaratibu? Hakuna. Mnamalizana huko huko. Mtoto akurudi, mbona jana uko nyumbani? Baba nilioa muta, kwenu kwa mume wangu wa muta. Sawa. Hivi hili nyinyi mnalionaje? Wewe kwa wengine utaliona ni jepesi. Na ndio maana alikuja sahaba kijana mmoja katika mabarabara wa kisahaba, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi madhambi yote nimeyasikia na sitayafanya, lakini naomba uniruhusu mimi katika masala ya zinaa, hebu niachie mimi hii tu. Unajua Mtume alimwambiaje? Akamwambia, wewe hiyo zinaa waipenda kwa mamako? Wapenda mamako azinie? Kwa dada yako? Kwa shangazi yako? Kwa mwanao? Kaambia vile vile watu hawapendi kwa mama zao, kwa dada zao, kwa shangazi zao, kwa watoto wao. Alimjibu kwa jawabu ambayo ni hakimu, uslubu na hakimu. Akamrudishia mpira kwake, wewe wapenda? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua. Ametoka pale katika kifua chake hakuna kitu anachokichukia kama zinaa.
Sasa hili unaweza ukalifurahia, kumbe rahisi namna hiyo, wewe nichukulia tu. Lakini hili nalo likigeuzwa kwa ahli yako au kwa watu wako, mama, dada, shangazi, watoto, wewe ulionaje hili jambo? Kwa ufisadi huu sheria ikalifunga. Taarifu tu ya muta yatosha kwamba ndoa hii haifai. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi niliwaruhusuni nyinyi kufanya ndoa ya muta, kuwaoa muta wanawake, lakini fahamu kwamba Allah tayari ameshaiharamisha mpaka siku ya Kiyama. Hakuna tena uhalali wa ndoa hii. Na yule ambaye anaye mwanamke wa muta amemuoa muta, amwache, na wala usichukue chochote katika ulivyompa. Masala yakawa yamekwisha. Muta kuanzia hapo ikawa ni haramu. Sasa turudi katika baadhi ya nukta. Kuna hoja nyingi na dalili nyingi zimekuja, sitaki kuzitaja hizi kwa sababu leo muhadhara wangu utakwenda mpaka pengine saa 2:30 hivi kusimama, maana mwisho itakuwa saa 3 leo, na hii maudhui yataka zaidi ya siku mbili, lakini nitajaribu kuifinya. Mashia wao wana hoja au shubuhati niziite hapa kwenye karatasi yangu nimezitaja baadhi ya hoja zao kama 10, kama hoja 10. Na hiki ni kitabu ambacho kiko kwenye maandalizi ya kulizungumzia jambo hili. Tunaomba Allah tawfik na atuwafikishe katika kheri na kufanya wepesi, kitoke kiwafikie Waislamu, kitimize lengo na kikidhi mahitaji ya watu. Nasallallahu al-ikhlas. Katika hoja wanazozitoa, mimi nitazitaja baadhi leo, nimechagua baadhi ya hoja, yani baadhi ya shubuhati, ili niweze kuzitaja na kuzijibu. Wanapotembea humu mitaani hawa mashia, mashehe wao na wanafunzi wao, katika maneno wanayozungumza wanasema muta imehalalishwa na Qur'ani, muta imehalalishwa kwenye Qur'ani katika aya ya 24 ya Suratu Nisa. Allah tabaraka wa taala ameitaja muta na akaihalalisha. Hivyo basi sisi tunatosheka na Qur'ani. Kisha anataja kile kipengele cha aya, famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna fariida. Hii ni aya, na aya hii wanasema tena kwa maafikiano ya wanachuoni wote wa tafsiri, wanasema imeshuka kwa ajili ya ndoa ya muta. Na hii aya ni qat'iyu thubut, kuthibiti kwake ni kwa kukata, hakuna shaka ndani yake, kwa sababu Qur'ani ni mutawatir. Kwa hiyo sisi tunatosheka na Qur'ani. Qur'ani imekuja kutuhalalishia mut'a. Alafu upande wa pili wasema hizo dalili mnazozitaja na ushahidi mnaotoa juu ya uharamu wa ndoa ya mut'a ni ushahidi ambao hauna nguvu, bali una mgongano, na hadithi zilizokuja haziko kwenye kiwango cha kuthibiti kwake kama ilivyokuwa Qur'ani. Ni dhanniyu athubut, ahadithi ni dhanniyatu thubut, hadithi hizi kuthibiti kwake ni kwa dhana na zina mgongano. Ziko hadithi zinazosema kuwa ndoa ya mut'a imehalalishwa mwaka wa 7 Khaibar, mwezi wa Muharram. Ziko dalili zilizokuja zinazosema mut'a imeharamishwa katika Umratul Qada mwaka wa 7. Ziko zinazosema mut'a imeharamishwa Fathu Makka mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8. Ziko hadithi zimekuja kwamba mut'a imeharamishwa katika Ghazwat Autas mwaka wa 8 Hijiria katika mwezi wa Muharram.
Ziko dalili zilizokuja kwamba muta imeharamishwa katika Ghazwatu Tabuk mwezi wa Rajab mwaka wa 9 Hijiria. Ziko dalili zilizokuja kwamba muta imeharamishwa katika Hajjatul Wadaa mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria. Sasa hizi mwaka wa 7, hizi mwaka wa 8, hizi mwaka wa 9, hizi mwaka wa 10. Huu si mgongano? Kwa hiyo hili nitalithibitisha kwa kusoma aliyoandika Bwana Omari Jumaa Mayunga kwenye kitabu chake Muta Ndoa Sahihi. Hiki kitabu kimeandikwa mwaka 1990. Hakijajibiwa hiki kitabu, kiko hivi mikononi mwa watu. Anasema, anamjibu shekhe fulani, anamjibu Shekhe Muhammad Sharif Kamau, tunayo majibu manne. Mifano aliyotoa haiwezi kukubalika katika mahakama yoyote ya Ibilisi. Ukurasa wa 9. Mashahidi watatu wataja miaka mitatu tofauti ya kitendo kimoja. Ieleweke kuwa hapo inayohusika ni miaka, yani wakati peke yake na mahala vile vile, si mahali, si miaka, yani si miaka peke yake na mahala vile vile. Tazama, imetajwa Khaibar na Makka. Je, washahidi wako wakisema waliona ukimkopesha Mombasa shilingi 1000, yani mtu umemkopesha ukiwa uko Mombasa shilingi 1000, wa pili anasema Dar es Salaam, watatu Kampala, bado hapana iftirab. Je, ikiwa hiyo miaka mitatu yote iliyotolewa na mtu mmoja akasema, je, ikiwa hiyo miaka mitatu yote ilitolewa na mtu mmoja akasema aliona ukimkopesha mtu huyo huyo mmoja mwaka 1981 Mombasa, mwaka 1982 Dar es Salaam, mwaka 1983 Kampala, bado haidhuru iftirab. Hivi ndivyo zilivyo hadithi nne zilizobaki, zote zimepokewa kwa mtu mmoja, Rabii bin Sabura Al-Jahali aliandika, Al-Juhali Al-Jahali. Zaidi ya hivyo, mtu huyo huyo mmoja riwaya zake zile iftirab. Akatoa maelezo akamjibu Sheikh Muhammad Sharifu mpaka mwisho maelezo yake. Hapa kwa kusema kwamba hizi hadithi zilizokuja kuharamisha mutaa haziko katika, hazieleweki kwa sababu zina mgongano. Mara tuambiwa mutaa imeharamishwa Khaibar, mara Autas, mara Umratul Qada, mara fi Hunain, mara fi Hajjatul Wadaa, mara Fathu Makka. Sasa tushike ni lini na wapi? Mbona ushahidi una mgongano namna hii? Lakini hebu tazameni ushahidi wetu sisi ni Qur'an, famastamtatum bihi minhum faatuhunna ujurahum, na wale mliostarehe nao katika hao wanawake kwa kuwa wamuta, yani wanavyotafsiri wao, basi wapeni ujira wao wa lazima, faridha, kwa lazima. Alafu nukta ya pili wanasema ilipotajwa aya famastamtatum bihi minhun, aya ikasema hivi faatuhunna ujurahun, haikusema faatuhunna muhurahum, wapeni ujira wao, kuonyesha kwamba muta ina ujira, haina mahari. Kama ingekuwa kama ndoa nyingine, basi ingesema kama aya inakuja kuzungumzia ndoa nyingine, ingesema faatuhunna muhurahun. Kwa neno ujurahunna naonyesha kwamba hii ni ndoa ya muda, mkataba wa muda mfupi. Kadhalika maelezo hayo ukiyataka utayapata katika kitabu Ruhu Tashrii ukurasa wa 462 na kwenye Ar-Rawda juzu ya 5 ukurasa wa 249. Pia vile vile kuna nyingine naziruka hoja nyingine kwa sababu ya kuchunga muda. Katika wayazungumza wanasema baadhi ya masahaba hawakukubaliana na kitendo cha Umar radhiallahu anhu kuwakemea watu juu ya ndoa ya muta, kwa sababu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Abubakar katika wakati wa Umar, zilipatikana taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wanaendelea kuoa ndoa ya muta. Umar radhiallahu anhu akapanda juu ya mimbar akasema, yeyote atakayeletwa hapa anaoa ndoa ya muta tutampiga hadi ya mzinifu.
Maneno hayo ya Umar. Sasa wao wanasema Ali bin Abi Talib katika watu waliopinga mmoja wapo ni yeye. Yeye alimpinga Umar radhiallahu anhu, na mpaka akafikia kusema Ali, laula anna Umar naha anil mut'a ma zana illa shaqiyun, lau kwamba Umar si Umar kukataza mut'a asingezini isipokuwa mtu mwovu. Lakini amefunga mlango wa mut'a, watu kazini. Na lau, na pia unasema lau kwamba ingekuwa muta haikukatazwa kusingekuwa na mzinifu hata mmoja, asingepatikana mtu kupigwa hadi, asingepatikana mtu amepatikana tuhuma kwamba amezini. Kwa nini? Muta yangu hii. Kuna muta zako kama 10, 12 hapa mjini, utaona huyu muta yangu hii. Kuna wasiwasi gani? Halikadhalika katika ushahidi wanaotaja anasema Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hakukubaliana na baba yake kukataza muta, bali alimpinga. Aliambiwa, aliulizwa kuhusu muta Umar, Abdullah ibn Umar akasema hii ni halali, ni ndoa sawa sawa. Akaambiwa wewe unaikubali muta na hali ya kuwa baba yako ameiharamisha. Akawaambia watu, unaonaje ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihalalisha alafu baba yangu ameiharamisha, nitafuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au nitafuata kauli ya baba yangu? Kwa Abdullah ibn Umar naye akawa amempinga baba yake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Haya yametajwa humu kwenye hivi vitabu vyao, mfano kitabu hiki Masail Fiqhiyya cha Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi katika ukurasa wa 69 wa kitabu hiki. Pia vile vile imetajwa katika Sirat al-Mustaqim cha An-Nabati juzu ya kwanza ukurasa wa 269 na Az-Zawaj fi al-Qur'ani was-Sunna cha Izzuddin Bahr al-Ulum ukurasa wa 272 kwamba Abdullah ibn Umar amempinga baba yake, hakukubaliana naye. Pia vile vile Imran bin Husayn sahaba radhiyallahu anhu aliwahi kusema tamatta'na ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fanazala alquran qala rajulun bira'yihi ma sha. Hadithi hii au maneno haya yako katika vitabu vya Ahlusunnah wal Jamaa, Imam Muslim, Imam Bukhari wameyataja maneno hayo kwamba sisi tumefanya mutaa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikateremka Qur'an, kwa maana haikukataza, imekuja kutufundisha kwamba mutaa iko, alafu mtu tukasema kwa rai yake, yani Umar. Sasa wao wanasema sasa angalia sahaba Imran bin Hussein anathibitisha kwamba mutaa iko na imeteremka Qur'ani kuja kuihalalisha, lakini Umar kwa rai yake amezungumza kuikataza. Uone kwamba huo ni mushkil. Sasa tufuata Qur'ani, tutamfuata Umar, alafu akuwekea reference pale, angalia Sahih Bukhari. Wewe ukirudi wakuta kweli maneno hayo yapo. Unaona mtihani. Haya yametajwa kwenye kitabu hiki Masail Fiqhiyya ukurasa wa 70, na pia kwenye tafsiri hii ya Kiswahili ya Tafsiri al-Kashif ambayo ni ya Muhammad Jawad Maghnia na imetarjumiwa na Sheikh Hassan Mwaluka hii, na inatangazwa imetawanywa na Al-Itra Foundation. Juzuu ya 4, hizi ziko juzuu 30 za Kiswahili, tafsiri Al-Kashif ya Muhammad Jawad Al-Maghnia. Imefika mpaka juzuu ya 27, 28, 29 na 30 sijaipata bado, lakini hizi ziko mpaka 27. Hizi juzuu hizi za Kiswahili wana juhudi ya kueleza yao. Sasa mimi nitataka niishie haya niliyoyataja nukta hizi ili niweze kupata nafasi ya kuzijibu na kuzibandua. Naona ni shubha tayari kwa kweli, lakini sio wa kwanza mimi kuitoa shubha hii. Ni shubha ambazo wao wanazizungumza na watu wanakutana nazo mitaani kwamba hii ndoa iko na Waislamu watakiwa waifanye kwa sababu ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vijana wakawa wanahimizana kuifanya ndoa hii.
Jawabu kuhusu nukta ya kwanza, madai ya kusema kwamba aya hii imekuja kuhalalisha muta si madai ya kweli. Aya 24 katika Suratu Nisa imekuja kuzungumzia ndoa ya kudumu hii inayofahamika, ambayo watu huozeshwa na mawalii wao, wanawake wanaozeshwa na mawalii wao, ima baba zao au babu zao au kaka zao au amami zao au wengineo katika mawalii, kwa ushahidi na mahari. Ikikadiriwa kudumu, basi ikawa ni ndoa ya kudumu ya kuendelea kufa na kuzikana, na ikitokea basi kukorofishana, fa imsakum bimarufin au tasrihun biihsan. Aya hii imekuja kulizungumzia hilo, na mtiririko wa aya kwa kuziangalia aya zilizokuwa kabla na aya yenyewe na aya zilizokuja baadaye inaonyesha wazi kabisa kwamba ndoa ya muta haina nafasi, kwa sababu na wao katika wanayozungumza wanasema mtiririko wa aya umekuja unaonyesha kwamba ndoa, aya hii inazungumzia ndoa ya muta, na hali iko si kweli. Ukisoma aya 23 na kadhalika aya 22, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, aya 22. Msiwaoe wale ambao wameolewa na baba zenu katika wanawake, kwa maana ni haramu kumwoa mke ambaye tayari baba yako alishamuoa. Kufanya hivyo ni uchafu na ni bughdha kwa Allah na ni njia mbaya. Aya 23 ikaja ikawaharamisha wanawake ambao ni haramu kwa wewe kuwaoa, imma kwa nasabu au kwa sababu, yani imma kwa nasabu au kwa ukwe. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa banatu al-akh wa banatu al-ukht wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatukum allati arda'nakum wa ummahatu nisaikum وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Kisha وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Wanawake sampuli 12 wamekatazwa katika aya hii. Mmeharamishiwa mama zenu, watoto wenu, dada zenu, shangazi zenu, watoto wa kaka zenu, watoto dada zenu, na dada zenu mlionyonya nao pamoja, na mama waliowanyonyesha nyinyi, na watoto wa wake zenu, wa ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu, na watoto wa wake zenu. Wewe mwanamke umekuta na mtoto wake wa kike, huruhusiwi kumuoa ikiwa mama yake ushakutana naye. Fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum, ikiwa hujawahi kumuingilia mama yake, hapana vibaya kumuoa mtoto. Wa halailu abnaikum, na wanawake wake wa watoto wenu, min asla wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na watoto au na wanawake wake wa watoto wenu ambao nyinyi mmewazaa kwa migongo yenu, kutoka kwenye migongo yenu. Mtoto wako wewe umemzaa mwenyewe, mke wake ni haramu kumuoa. Wa an tajma'u baina al-ukhtayn, pia ni haramu kukusanya baina ya dada wawili, dada baba mmoja na mama mmoja, au dada baba mmoja tu au mama mmoja. Huruhusiwi kuwakusanya katika ndoa yako, kama wewe wakati wote umeoa huyu mkubwa huyu mdogo, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, haifai. Kwa hiyo aya hii ya 23 ikaja kutaja walioharamishwa kuoa. Kadhalika walioharamu kuoa katika aya 24, walmuhsanatu minan nisa, na wale waliokuwa na waume zao katika wanawake. Huwezi kuoa mke wa mtu mpaka ashike, akae eda ishi ndio ukamuoa. Hairuhusiwi, ni haramu kumuoa mke wa mtu. Ndio aya sasa imeanzia hapo sasa.
Na wale waliokuwa na waume zao katika wanawake, illa ma malakat aymanukum, isipokuwa wale ambao mmemilikiwa na mikono yenu. Kwa mfano, mmetoka jihadi fi sabilillah, mmekwenda katika miji ya makafiri, mkawapiga vita, pengine wao wakakimbia, mkawateka wake zao, au mkawaua, mkawateka wake zao. Wale wanawake wana waume zao, lakini maadamu mmewateka wako katika mikono yenu, basi hawa mwaweza kuwaoa au mkawafanya milki yamini. Yani watakapokuwa mnawachukua sasa, nakuwa ni wenu, mnagawana ngawira, wewe chukua watatu, wewe chukua watatu, wewe chukua watatu, wenu wale. Ikiwa katika sura hiyo mke wa mtu aliyepatikana kwa sura hiyo itakuwa ni halali. Kisha aya inasema hivi, famastamta'tum bihi minhun, na wale mliostarehe nao katika hao wanawake hao waliotajwa. Sasa wasema Allah tabaraka, uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu biamwalikum muhsinina ghaira musafihin famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna fariida, na mmehalalishiwa nyinyi wanawake ambao sio hao waliotajwa, mke aliolewa na baba na wale waliotajwa katika aya ile wanawake 12 na huyu mke wa mtu, jumla watu 14 hao. Hawa wote ni haramu kuwaoa, lakini mmehalalishiwa wanawake wengine wasiokuwa hao. Mtafute kwa mali zenu kupata ihsani, kujichunga na kujilinda na masia, na si kufanya zinaa. Na wale mliostarehe nao katika hao ambao mmehalalishiwa, wapeni ujira wao kamili, yani wapeni mahari zao kwa ukamilifu. Kwa maana ya kwamba wewe ukimwoa mwanamke na ukastarehe naye, kwa maana kwamba ukikutana naye ukamwingilia, unatakiwa umpe mahari kamili. Na kama ikiwa umemuoa mwanamke hamkuwahi kukaa faragha na wala hujawahi kumwingilia, fanisfu ma faradtum, mpe nusu ya kile ambacho mmefaridhiana katika mahari. Ukiwa umemuoa mwanamke na hukuwahi kukutana naye, ndoa ikavunjika, basi mwanamke huyu atapewa nusu ya mahari. Lakini famastamtatum bihi minhun faatuhunna ujurahunna farida, wale mliostarehe nao katika hao wanawake, ikawa mmewaoa na mkabahatika kukutana nao, wapeni ujira wao kamili. Aya hii inazungumzia suala la kuwapa mahari wanawake mliostarehe nao kwa kuwaoa ndoa ya kudumu. Hakuna masala ya muta. Ukitazama aya itangulia na aya hii, bado inazungumzia ndoa ya kudumu hii, annikahu addaim assahih, ndoa ya kudumu. Na ushahidi wa hilo, ukitaka ushahidi zaidi, wewe isome aya inayofuatia baadaye. Kwa ilivyo Muislamu mwanamume muungwana ameharamishiwa kumwoa mwanamke mtumwa. Wewe ukiwa ni muungwana, katika kipindi kile cha jihadi fi sabilillah wanapatikana watumwa. Kwa utumwa asili yake ni kufru. Ama yale masala ya makabila kwa makabila, wapigana, watekwa hawa wafanya watumwa, ile si utumwa, ni kula thamani ya mtu huru na ni jambo la haramu. Lakini asili ya utumwa ni kufru. Waislamu wanawapiga makafiri, wanawateka wanawake zao au wanawateka wanaume wao, wanawafanya kuwa watumwa, na hili jambo halijakatika. Sasa sio hao utumwa Waislamu hawana, hili jambo lipo. Jihadi fi sabilillah ikisimama, basi watumwa watakuwepo. Sema sheria ya Kiislamu inahimiza kuwacha huru watumwa, lakini asili ya utumwa ni kufuru. Sasa Muislamu mwanamume muungwana haruhusiwi kumwoa mwanamke mtumwa. Aya ikaja, waman lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat, na wale wasioweza miongoni mwenu nyinyi kuwaoa kwa hana uwezo kuwaoa wanawake wakiungwana, Ni mwanamke muungwana, huna mahari ya kumuoa. Famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, basi mmeruhusiwa kuwaoa wale wanawake ambao wamemilikiwa na mikono yenu katika wajakazi wenu wa kiumini, wawe waumini. Unanielewa? Ikiwa wewe Muislamu muungwana huwezi kumuoa mwanamke muungwana kwa kuwa huna pesa, uwezo wako ni mdogo na mahari inayotakiwa ni nyingi, wewe huna uwezo huo, famimma malakat aymanukum, basi ni wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu, min fatayatikum almu'minat. Hebu nipe msaada. Kisha anasema wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd, Allah anajua zaidi imani yenu nyinyi wenyewe, baadhi yenu wanatokana na baadhi nyingine. Kisha anasema, angalia aya teremka tena, fankihuhunna biidhni ahlihin, lakini waoeni kwa idhini ya mawalii wao. Aya inaendelea, fankihuhunna biidhni ahlihin waatuhunna ujurahun, na wapeni mahari yao. Neno ujuri katika lugha ya Kiarabu katika Qur'ani inakuja kwa maana ya ujira, inakuja kwa maana ya mahari. Ile aya ilipokuja kama stamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna, haraka haraka akasema angalia tupataja ujira kuonyesha ile ni muta. Sasa aya hii tena pia sema hivyo hivyo, fankihuhunna biidhni ahlihin wa atuhunna ujurahunna, na wapeni ujira wao, na hii si muta. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema muhsanatin, hao mnataka kuwaoa wawe ni wanawake wenye kujichunga na maasi, ghaira musafihatin, na sio makahaba, wala muttakhidhati akhdan, wala wasiwe ni wenye kufanywa kuwa ni mahawara, ukaweka kinyumba tu. Muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Kisha Allah anasema fa idha uhsinni, ikiwa wanawake hao wameolewa wakaingia katika ihsan, fa in ataina bifahisha, wakifanya uzinifu wa zinaa, hawa wanawake wakiwatumwa mtakaowaoa wakaingia katika ndoa, ikitokea wakafanya uchafu wa zinaa, faalayhinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhab, itakuwa juu yao nusu ya adhabu ya mwanamke muungwana. Kama muungwana ilikuwa atandikwa bakora 100, basi atatandikwa 50. Kama kuna rajmu, yeye atatandikwa bakora tu, na hata eda yake itakuwa ni nusu ya eda ya mwanamke muungwana. Umeelewana? Fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhab, dhalika, hilo la kuoa watumwa, dhalika, hilo la kuoa watumwa limeruhusiwa liman khashiya al'anata minkum, kwa yule aliyeogopea kuingia katika uzinifu miongoni mwenu nyinyi. Wa an tasbiru khairun lakum, lakini mkifanya subra ndio bora kwenu kuliko kuwaoa hawa wanawake wajakazi ambao sio waungwana. Dhalika, hilo la kuwaoa wanawake watumwa, liman khashiya al'anata minkum, anayeruhusiwa hilo yule anayeogopea kuingia katika uzinifu miongoni mwenu nyinyi. Wa an tasbiru, na kusubiri, khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi kuliko kuwaoa hawa wanawake watumwa. Wallahu ghafurur rahim. Sasa ukiitazama aya hii, mwanamke unayemuoa ndoa ya muta, unamuoa kwa muda ambao wewe waweza kukaa naye kwa kiasi cha matamanio yako. Kama wataka masaa mawili au masaa mawili ni mengi, taka dakika 5, 10, nusu saa, saa moja, masaa mawili, nusu siku, siku nzima, vile unavyojisikia wewe utamuoa, na ile mahari ile ujira mtakuwafikiana, utataja pale, basi mimi nina shilingi 5,000, mimi nipe 10,000, 10,000 yako hii, mnakwenda kumalizana, washika njia enda zako, huulizwi chumvi, huulizwi maji. Mwanamke unayemwoa muta, hakuna wali, hakuna mashahidi, Hakuna masala ya kumtafutia nyumba, makazi, hakuna wajibu wa chakula wala wajibu wa kupanga siku na kugawa zamu. Hayo yote hayapo. Kwa hiyo ni jambo jepesi kuliko jambo lolote. Ukimwoa mwanamke mtumwa, basi kuna baadhi ya mambo yatakuwa ni wajibu juu yako. Kwanza lazima umuoe kwa idhini ya walii wake, pia vile vile mahali iwepo, kuna masala ya mashahidi, lazima nafaka iwepo, na kuna mambo mbalimbali lazima yatakuwepo. Nataka kukuulizeni swali hivi, kwa mujibu wa maelezo haya, ni ipi ndoa rahisi baina ya ndoa ya muta na ndoa ya kuwaoa wanawake wajakazi watumwa? Ipi rahisi zaidi? Rahisi zaidi bila shaka ni ndoa ya muta, haina majukumu yoyote, ni wewe kukidhi matamanio yako na kushika tariki kuna zako. Lakini aya inayofuatia hapa, baada ya hiyo aya inayodaiwa kwamba imeshuka kwa ajili ya muta, yafungua mlango, yasema hivi: na wale wasio na uwezo miongoni mwenu nyinyi, waman lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat, na wale wasiokuwa na uwezo miongoni mwenu nyinyi, uwezo wa kuwaoa wanawake waungwana waumini, angesema falyatamattau, basi na waoe muta, kwa sababu ndio rahisi, hana uwezo. Lakini ameonyesha jukumu jingine, aambiwa famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, basi waoeni wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume katika wale wanawake wenu wajakazi wenu wa kiumini. Wallahu a'lamu biimanikum, na Allah anajua zaidi imani zenu. Ba'dukum min ba'd fankihuhunna biidhni ahlihim wa atuhunna ujurahun muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Tena Allah anasema ruhusa hiyo imetolewa kwa yule ambaye anaogopea kuingia katika zinaa miongoni mwenu nyinyi, ameruhusiwa aoe ndoa hiyo ya kuoa wajakazi, lakini kusubiri ndiyo bora. Yaani wewe ukafanya subra ni bora zaidi kuliko kujiingiza kumuoa mwanamke huyo mtumwa. Kwa hiyo kuna mambo mawili, imma sabr, imma umeoa mwanamke mjakazi. Hakuna swala kumuoa muta kwa mtu asiye na uwezo na anaogopea kuingia katika zinaa. Kwa hiyo ukitazama aya lawahiq, sawabiq na lawahiq na siyaki ya aya yenyewe fuo lake, utakuta ndoa ya muta haipati nafasi. Ndoa ya muta haipati nafasi. Ruksa hiyo ya kuoa wajakazi imetolewa kwa wale ambao hawawezi kuwaoa wanawake waungwana, hawana uwezo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, yule ambaye anaweza gharama za kuoa na aoe. Ya maashara shabab, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia vijana. Kisha asiyeweza kuoa nini afanye? Manake hapa sasa baa ni gharama. Wengine wanasema ni manzila yatabawau biha arrajul ahla, ni manzila ambayo mtu atamchagulia, atamweka mke wake, gharama. Kwenye mtu hakuna masala ya nini ya gharama za kumtafutia mwanamke nyumba, sijui kutafuta makazi, mavazi, vitu gani, hamna. Ikiwa huwezi, sasa fa alaikum bisawm, hakusema fa alaikum bilmutaa, lazimianeni na kufunga, na hii ndio subra, wa an tasbiru khairun lakum. Kwa hiyo masala ya kusema haya si hivi, haya maneno hayana ukweli wowote, na baadhi ya wanachuoni kutaja kwamba aya hii inasemekana imeshuka kwenye ndoa ya kudumu na pia inasemekana kuhusu muta. Hizi ni akwali tu za taji, kwa sababu kuna watu baadhi walitaja, lakini ukitazama Qur'ani yenyewe utakuta muta katika Qur'ani la mahalla laha min al-i'rab, haina nafasi. Uchambuzi wa aya hii na zile ambazo zinafuatana na aya hii zinahitaji muda, lakini nimezungumza kwa kadri Ya kuweza kueleweka. Kama nimeeleweka itakuwa ni kheri. Nukta nyingine, Mashia kwenye vitabu vyao vingi ukiwasoma wanadai kwamba ndoa hii ya mutaa aliyekataza ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tulizozitaja. Wanasema kwamba kwanza Qur'ani imekuja kuhalalisha na hali ya kuwa ni uongo, na wanasema kwamba hadithi zilizokuja kuharamisha zina mgongano, kwa hiyo hazifai kuwa ushahidi, na hakuna aliyekataza ndoa hii ila Umar, na Umar mwenyewe hakukubaliwa na watu wote. Masahaba wengine walimpinga, na wengine katika hao waliompinga mmoja wapo ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib amempinga wazi wazi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Pia Imran ibn Husayn anathibitisha kuwa ndoa hii ilikuwepo na hakukubaliana na Umar. Wanawataja baadhi ya masahaba. Pia mtoto wake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ambaye ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba na yeye pia amempinga baba yake, na wanatoa ushahidi kwamba ndoa hii ilikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hebu tuanze na uchambuzi wa nukta hizi, maanake haya maneno pengine yakaingia katika baadhi ya akili za watu, katika akili za baadhi ya Waislamu, wakaona ni maneno yana nafasi na hali ya kuwa hayana nafasi yoyote. Kwanza riwaya, maana katika mambo muhimu sana Muislamu, hasa talibul ilmi, mwanafunzi anayejishughulisha na mambo ya elimu, katika mambo muhimu anayotakiwa ayapatilize ni mambo ya riwaya na usahihi au udhaifu wa sanad, na kujua rijali, kujua watu na matukio, habari na matukio mbalimbali. Hili ni jambo muhimu sana kwa kadri ya haja, ili wewe uweze kujua katika hizo habari zinazozungumzwa ipi imethibiti na ipi haikuthibiti. Lakini watu wengi wanazembea katika suala hili na hatimaye wanaletewa habari wakidhania kwamba habari hizo ni za kweli, wakazisadikisha, na hali ya kuwa si za kweli, na habari nyingine ni za kweli, wao wakaona kwamba si za kweli, wakazikadhibisha, wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jahlan. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua isnad. Al-isnadu silahu lmumin, fabiduni silahi kaifa tuqatil. Sanad ni silaha ya mumin, kama huna silaha utapigana vipi? Kanu la yasaluna an lisnad, watu wa zamani walikuwa hawaulizi isnadi katika zama za masahaba. Falamma waqaat alfitna, ilipotokea fitna, warakiba nnasu ssada waldhalul, fitna ilipotokea ikawa watu wanajishughulisha na mambo ya uongo na mambo mbalimbali kutetea misimamo yao na madhehebu yao. Ikawa watu wanaambiwa sammu lana rijalakum, tutajieni watu wenu. Habari hii wewe umeitoa wapi? Katika watu ambao ni wajinga katika mambo ya riwayat, mojawapo ni madhehebu ya Shia. Kuna udhaifu mkubwa sana, udhaifu mkubwa sana kwa na hili ni jambo ambalo linahitaji darsa kamili na semina kamili na kuwafahamisha watu ule ujinga uliomo katika ilmu hii. Si kwa misingi yetu sisi, na misingi yao pia hawaijui wengi wao, na ndio maana wanafanya istidlali kwa habari ambazo hazina nafasi katika Uislamu. Sasa miongoni mwa hoja anayozitoa ni hii kauli ya Ali bin Abi Talib. Kauli ya Ali bin Abi Talib kwamba laula anna Umara naha anil mut'a ma zana illa shaqiyun, katika riwaya au shaqiya, ni riwaya iliyopokewa kutoka kwa Umar, kutoka kwa Al-Hakam ibn Utayba, kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Kuna huyu kiumbe anaitwa Al-Hakam ibn Utayba, mzunguko wa maneno yote yamepita kwake yeye kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Na huyu Al-Hakam ibn Utayba pamoja na udhaifu wake na tadlisi alizokuwa nazo, lakini tunaweza kuchukua nukta moja tu. Al-Hakam ibn Utayba Huyu bwana amezaliwa mwaka 50 Hijiria, mwaka 50 Hijiria, na kuna kauli inasema amezaliwa mwaka 47 Hijiria. Tuchukue hiyo 47 Hijiria. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ameuawa mwaka 40 Hijiria. Ali bin Abi Talib ameuawa msikitini mwezi wa Ramadhani mwaka wa 40 Hijiria. Na baada ya pale mwanawe akatawala, mwanawe Hasan kwa miezi 6 mpaka mwaka 41 akatanazal, akajiuzulu, akamwachia ukhalifa Muawiya bin Abi Sufyan. Lakini Ali bin Abi Talib ameuawa mwaka 40 Hijiria. Al-Hakam ibn Utaiba amezaliwa mwaka 47 Hijiria. Kwa hiyo Al-Hakam ibn Utaiba amemsikia Ali baada ya kufa kwa miaka 7. Tena pale kwa miaka 7 yenyewe pale alipozaliwa tu akamsikia. Hakuna masala ya kunyonya, kuachishwa, kukua, kuanza kusema, kusimama dede, kufanya hivi. Alipozaliwa tu akamsikia Ali bin Abi Talib, itakuwa baina yake na Ali ni miaka 7. Hiyo mingine mtaongeza nyingi.
Kuna riwaya za miaka 4 mpaka sasa 4.
Ni labda alikuwa anakusikiza kwenye kaburi ya Ali bin Abi Talib. Sasa maneno haya utakuta yanakithiri kwenye vitabu vya Shia kwamba Ali hakukubali, alimpinga. Akasema laula anna Umar naha anil mut'a ma zana illa shaqiyun au shaqi. Naambia kwanza taratibuni hiyo riwaya, samu lana rijalakum, tutajieni watu riwaya hii imepokewa kutoka kwa nani na nani na nani. Riwaya sahihi ambayo haina shaka ndani yake. Siku moja Ali bin Abi Talib alisikia kwamba Ibn Abbas ibn ammi yake radiyallahu anhum aliulizwa kuhusu muta, akasema halali. Akaambiwa Ibn Abbas asema muta halali. Ali bin Abi Talib akamwambia innaka rajulun ta'ih, wewe umechanganyikiwa bwana, wewe unajua mambo ya muta. Mtume sallallahu alayhi wasallam afariki, wewe ni kijana wa miaka 15. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameharamisha ndoa ya muta. Ali akatoa hujja dhidi ya Ibn Abbas akimkataza jambo hili. Tena anaweza innaka mru'un ta'ih. Huo ulikuwa ndio msimamo wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kumnasibishia kwamba alikuwa akihalalisha muta, la, hamna jambo hilo. Najibu kwa ufupi. Ama nukta nyingine ya kusema kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu amempinga baba yake kuhusu ndoa ya muta, haya maneno pia vile vile si ya kweli. Au tuanze na hadithi ya Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, anasema hivi, wao wanatoa ushahidi kwamba anasema Imran bin Husayn, tamatta'na fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulifanya mut'a katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazala alquran, Qurani ikashuka. Qala rajulun bira'yi ma sha, kisha mtu akasema kwa rai yake tu anavyotaka. Hii hadithi ukiitafuta utaikuta iko ndani ya Sahihu al-Bukhari. Kitabu sisi tunakiamini kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu talaqatuhu al-ummatu bilqabul, umma umekipokea wakikubali kitabu. Hapa nimekuja na nuskha hii ambayo ina mjalladi mmoja. Tena imekuja hadithi hii nambari 4518 chini ya mlango babun faman tamattaa bilumrati ila alhajj. Huu ni mlango unazungumzia yule ambaye atafanya tamattu kwa umra mpaka wakati wa haji. Kisha asema hadathana Musaddad hadathana Yahya an Imran bin Abi Bakr hadathana Abu Raja an Imran bin Husayn radiyallahu anhuma qala Unzilat ayatu lmut'ati fi kitabillah fafaalnaha maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ولم ينزل القرآن يحرمه ولم ينهى عنها حتى مات قال رجل برأيه ما شاء. Asema Imran bin Husayn, iliteremshwa aya ya mut'a katika kitabu cha Allah, tukaifanya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikuteremka Qur'ani kuikataza wala hakuikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amekufa. Lakini mtu amesema kwa rai yake, hapo kwa kuwa umefungwa mahali pabaya kabisa. Na hii Qur'ani haikukataza wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akaifanya, fafalnaha ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi ndivyo wanavyodhilimu baadhi ya watu, maustadhi wa watu maskini hawana isipokuwa vitabu vya dua, vya tawassul, vya talakini, wanawapia maneno hivyo, kweli iko hadithi ya Bukhari imetaja wala mlango wake uko kashaambiwa hadithi nambari 4518. Si maneno sawa. Mwenye kutetea haki hazungumzi uongo. Hii hadithi kwa sababu nataka mfahamu kwanza, muta, neno muta ikitajwa katika Uislamu kuna muta hizi mbili. Kuna mut'atu nisa, kuwaoa wanawake muta, ndio hiyo ndio ya haramu, na kuna mut'atul haji, muta katika hija ni namna ya kuhirimia. Kuna sampuli tatu za kuhirimia hija kwa wale wanaokwenda hija wanafahamu hili, na wale waliosoma kwenye vitabu vya ilmu wanajua. Ima utahirimia kwa ifrad, yani utahirimia hija peke yake, au utahirimia kwa qiran, utahirimia hija lakini na humo humo wafanya umra, au utahirimia tamattu. Tamattu kwa wale wanaokwenda hija, wewe ukifika pale Makka ukishaingia, au kama baadhi ya mahujaji wa Tanzania wanafanya, wanakwenda mpaka Madina kwanza, kisha ikikaribia wakati wa kwenda haji wanatoka Madina wanakuja zao Makka. Wakifika pale Dhulhulaifa wanaingia katika ihram, mtu anahirimia kufanya umra. Kwa unakuja Makka unafanya ibada ya umra, unafanya tawaf katika Kaaba, unafanya sa'i, unanyoa, kisha unavaa mavazi yako ya kawaida. Pale unaambiwa tamatta'ta, kila kitu kinakuwa ni halali kukifanya baada ya pale, kwa maana una halali kukutana ahli yako, kukata kucha, kunyoa nywele, kila kitu, kwa sababu tamatta'ta, umestarehe pale. Wasubiri hija, ikifika tarehe 8 siku ya tarwiya, mnapoelekea Mina sasa kule wahirimia tena hija. Hii inaitwa tamattu, inaitwa atamattu, na ndio imetajwa kwenye Qur'ani katika sura al-Baqara, faman tamatta'a bilhajji bilumrati ila alhajji famastaysara min alhadi, yule aliyefanya tamattu kwa hija mpaka kwenye umra, kwenye umra mpaka kwa hija, kwenye hija akastarehe hapo katikati, basi na atafute kilichokuwa chepesi katika mnyama wa kuchinja, unatakiwa wewe uchinje. Sasa hadithi yazungumzia tamattu ya hija, kwamba Imran bin Husayn anasema radhiallahu anhuma, iliteremka aya ya tamattu ya aya ya muta, tukaifanya muta katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuteremka aya kuiharamisha muta, wala hakuharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amekufa, lakini mtu amezungumza kwa rai yake, sasa ndio muta. Sasa kwenye Sahih Bukhari ukifungua utakutana na mlango huu, babun faman tamattaa bilumrati ila alhajj. Haihusiani kabisa na masala ya kuoa wanawake muta. Tumeelewana? Nakimbiza wakati, hili naliacha. Suala la Ibn Umar radhiallahu anhuma, kwamba Ibn Umar yeye ameharamisha muta, amehalalisha muta na amempinga baba yake. Hili jambo pia vile vile halikuthibiti kutoka kwake. Mimi itabidi niende haraka haraka kwa sababu muda wangu umekwisha. Kuna zile shubhati nyingine nataka nizitaje, lakini tufahamu kwamba Ibn Umar radhiallahu anhuma hakumpinga baba yake, na Ibn Umar riwaya ile haikuthibiti.
Riwaya iliyothibiti ameitaja al-Imam Ibn Abi Shayba katika Al-Musannaf. Hii ni kitabu Al-Musannaf, hii ni juzuu ya 3 katika ukurasa wa 390. Hii ni Darul Fikri ya Beirut. Katika hadithi namba 7 imesimuliwa kutoka kwa Ibn Uyayna, kutoka kwa Zuhri, kutoka kwa Salim ibn Abdullah bin Umar, kutoka kwa baba yake Abdullah bin Umar. Suila an mut'ati nisai, Abdullah bin Umar aliulizwa kuhusiana kuoa wanawake ndoa ya mut'a, faqala la na'lamuha illa as-safah, hatuifahamu isipokuwa ni uzinifu. Huo ndio msimamo wa Ibn Umar, wala usimsambikie msimamo ambao hana. Kwa hiyo hapa nimesema nitapita kwa haraka. Suala lilobakia la mwisho kwamba mbona hamueleweki muta imeharamishwa wapi? Mbona mnatuambia mara ni vita vya Khaibar, mara umratul qada, mara fathu Makka, mara ghazwat Autas, mara ghazwat Hunain, mara ghazwat Tabuk, mara hajjatul wadaa. Sehemu zote hizi muta iliharamishwa wapi? Mbona hamtuambii? Pia jawabu hili nataka nilitoe kwa ujumla. Kwanza, katika hizi hadithi tulizozitaja, ziko hadithi zilizothibiti na ziko ambazo hazijathibiti. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanyie kazi riwaya iliyothibiti. Kwa mfano, riwaya iliyokuja kusema kwamba ni umratul qada, yani mwaka wa 7 katika umratul qada, hadithi hii ni dhaifu. Amepokea Said bin Mansur katika Musannaf, Said bin Mansur katika sunani yake pamoja na Abdul Razzaq Sanani katika Al-Musannaf. Nitakwenda haraka haraka. Ama masala ya fathu katika Autas, hadithi imethibiti, na fathu Makka pia vile vile hadithi imethibiti ya Sabra bin Ma'bad al-Juhani, na kadhalika hizi sehemu mbili imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha ndoa ya mut'a katika mwaka wa fathu Makka na mwaka wa Autas na mwaka wa Khaybar. Mwaka wa Tabuk haijathibiti, riwaya yake ni dhaifu jidda kwa sababu ya Muammal bin Ismail, kadhalika kwa sababu ya Abbad bin Kathir Athaqafi, na katika Hajjatul Wadaa pia vile vile riwaya yake ni dhaif shadh, haijathibiti. Kwa hiyo hutakiwi kugonganisha riwaya zilizothibiti na zile ambazo hazikuthibiti. Kwanza mchezo huo hautakiwi. Kwa hiyo zile ambazo hazijathibiti zote zichukue zijitie katika kapu la uchafu, hizo hazipo, sizingiwe katika hesabu. Tusichukue zile zilizothibiti kwamba mwaka wa Autas na mwaka wa Umratul Qada, au mwaka wa Autas na mwaka wa Fathu Makka, mwaka wa 8 huo. Hii inakuwa hakuna ishkali. Kwa nini? Kwa mfano mwaka uliopita, tuchukue huu mwaka wa miladia 2012, kuna matukio mangapi ambayo yametokea makubwa? Matukio mangapi yametokea katika mujtamaa huu makubwa? Kuzama kwa meli pale Nungwi,
Mafuriko ya Jangwani.
pia naambiwa kwa mafuriko ya Jangwani kwa mwaka jana. Haya, ala kulli hali, mtu akasema hivi, ule mwaka iliyozama meli pale Nungwi. Mwingine akasema ule mwaka ilitokea mafuriko pale bondeni pale kwenye bonde la Msimbazi. Utamwambia ushahidi wenyewe umegongana bwana. Mara wasema mwaka wa mafuriko, mara wasema mwaka wa kuzama meli, tushike lipi? Haya ni matukio yote yametokea kwenye mwaka mmoja. Sasa kila mmoja atajaribu anayolikumbuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha ndoa ya muta ule mwaka wa Fathu Makka. Makka ilipotekwa ikawa mji wa Kiislamu, sasa ikasilimishwa. Mwingine anasema ule mwaka tuliopigana vita vya Autas ndio mwaka huo huo. Haya matatizo yako wapi? Tunasema mgongano uko wapi? Na hizo zingine unazozitaja hazijathibiti, tafuta mahali ukazificha.
Ishkali imeondoka, ishkali imekwisha. Isipokuwa sasa inataja mwaka wa Khaibar, mwaka wa 7, ndio baadhi ya wanawachuoni wanasema muta imehalalishwa mara mbili na kuharamishwa mara mbili. Ibn Qayyim anasema hapana, hili neno la kwamba mwaka wa Khaibar, maneno haya ni maneno ya rawi, si maneno ya Ali bin Abi Talib. Kuna maelezo marefu, kwa hiyo hapa sitakuwa nafasi ya kuyaeleza, lakini mtakampate sura hiyo na picha hiyo. Sasa turudi katika uhalisia. Siku moja Rafsanjani, mwamjua nani Rafsanjani? Aliwahi kutangaza akasema katika mji wa Mashhad peke yake Iran, miaka hiyo ya 90, kuna watoto zaidi ya 500,000 chokoraa hawana baba kwa sababu ya ndoa ya muta. Sijui mwaka huu utakuwa mpaka hivi leo tulikuwa watu wangapi tuko mitaani ambao hawana baba, watembea tu ovyo ovyo. Mnanielewa? Sasa wewe Muislamu, hatutumii akili zetu katika kuhalalisha na kuharamisha, bali tuliangalia lile lengo kuu la sheria ya Kiislamu katika ndoa na katika misingi yote hii ya ndoa. Hivi kweli wewe Muislamu unayemwamini Allah na mtume wake na kuamini siku ya mwisho, kweli katika amri hii kama alivyotangulia kuzungumza la Abu Musa, na haya ni maneno tunataja kila mara, wewe uko tayari binti yako tumuoe muta? Sasa kuna baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wakichokonoa chokonoa mambo. Kuna mmoja katika waandishi wa vitabu ameandika masala ya muta, akanukuu ripoti ya gazeti fulani, ikawa wanahojiwa vijana kule Iran na sehemu mbalimbali ambazo kuna mashia, unasemaje kuhusu ndoa ya muta? Muta hivi wanaisifia. Kwa hiyo tufanya muta mara ngapi? Nishafanya mara nyingi. Okay, unajisikiaje? Vizuri tu, unaona pia hakuna majukumu. Sasa wewe unasemaje kuhusu muta hii angekuwa afanywa mama yako, dada yako au mwanao? Anasema mimi nitamchinja hapo hapo. Wachinja vipi? Na hii wao wafanya na wenzako watakiwa wafanye pia vile vile. Sasa wewe wafanya kwa dada za watu na hawa wakafanya wapi muta hiyo? Yaani hata nafsi inakataa. Sisi hatusemi kwamba sheria itahukumiwa na matashi ya nafsi, lakini tunazungumzia fitra salima. Lakini je, mathalan aje mtu atakuoa dada yako wewe, amekuja kuposa na ni mtu ambaye unamridhia dini yake na tabia yake, ana akhlaq nzuri, mtahesabu kwamba familia, katika familia mtahesabu mpata neema, alhamdulillah, tumepata nusra, binti yetu tunakuolewa, apata sitra, wazazi wana furaha na hili na hili. Hiyo ndio hali halisi. Lakini je, ukisikia kama ni wa muta, wataka kupigana. Kwa nini? Yote haya ni kutokana na mafasidi na ubaya unaopatikana ndani ya ndoa ya muta. Sasa ukisema kwamba lakini zina imekuwa nyingi, hii muta ingesaidia. Hatuwezi kuondosha pombe kwa bangi. Unaelewa? Kwamba kwa sababu pombe hii bwana, basi tuweke bangi angalau tupate nafuu. La, wala hatuwezi kuondosha pombe kwa mihadarati, itabidi zifuate zile taratibu za kisheria. Umeeleweka? Kwa hiyo katika malengo makuu ya ndoa ni kujenga mujtamaa na kupatikana dhuria tahira na kujenga mujtamaa utakaopata malezi ya baba na mama. Ile Allah amekadiria tu, mzazi amefariki au wazazi wameachana, hili ni jambo linaweza kutokea katika mambo ya dharura ya ndoa, lakini asli ni mtu asimamie familia yake. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kadhalika na aya nyingine zilizokuja kutoa ushirikiano wa mtu kuhimizwa, au hadithi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahu ta'ala a'lam. Nitaishia hapa. Mimi nimepewa mpaka saa 3, kwa hiyo hiki kipande kingine kilichobakia nimewekewa nyinyi kwa ajili ya maswali. Wa ila kama nilivyotangulia kusema, hii maudhui kuizungumza ubaya wake na hoja zake na kila kitu chake haihitaji siku moja, lakini huo ndio mukhtasar wa haya ambayo Nimekusudia kuyasema leo. Kama kuna swali basi liulize. Mwisho wetu itakuwa ni saa 3. Yaani ikifika saa 3 baada ya hapo sijibu swali. Inshallah. Haya, muulizaji itabidi asogee hapa kidogo ili yanase na recording za kwenye makabla sauti. Tafadhali. Msiniulize nje ya ndoa ya muta. Niulizeni hili la muta nilizungumza leo.
Hamna.
Hamna maswali? Watu wameelewa sawa sasa.
Matatu tu tunaruhusu maswali haya matatu. Pale moja, hapa moja, hapa moja basi. Tunaanza kulia huko. Kulia huko. Hamna.
Abu Ayman simamia maswali huku
Hapo katikati.
Tunaanza na yule ambaye kwamba anapatikana. Njoo huku.
kwenye mic.
Kwa kweli somo hili hapa msikiti hata siku moja nitafundishwa maswali ya matatu tu 50 nitaendelea inshallah.
Jazakallahu khair kwa mambo mazuri ambayo tumepata kuhusiana na tabia ambazo tunakutana nazo na Sheikh. Swali langu mimi ilikuwa ni hivi, kama ulivyotangulia kusema kwamba ndoa ya mutaa iliruhusiwa mwanzo, baadaye ikaharamishwa. Unasema kwamba iliruhusiwa kwa sababu ya mazingira fulani. Sasa nataka kujua ni mazingira gani ilipelekea iruhusiwe, mazingira gani yalipelekea ifutwe.
Inafanya kuwepo mwanzo wa muhadhara, kwa sababu swali kama hilo unaweza kuuliza kwenye pombe pia. Kitu gani kilichofanya pombe kwanza iruhusiwe alafu baadaye iharamishwe? Na pia vile vile ilikuwa takiwa uzingatie mwisho, maneno yalivyohitimisha mwisho yamefunga mwanzo na mwisho, yalikuwa msingi. Muta ilihalalishwa kwa mazingira ya watu walipokuwa wako safarini kwenye jihad, lakini ni jambo ambalo lilikuwa linakidhi mahitaji ya mtu binafsi na madhara yake ilikuwa yanaenea katika mujtama kwa kupatikana watoto wasiokuwa na wasimamizi na mengineyo. Ili sheria kuja kulilinda hili na kuhakikisha mtu anabeba mzigo wake. Hebu niambie leo, wewe umekwenda mahali mbali, umesafiri ndani ya nchi hii mathalan, umeona mwanamke, sio kama hatuwezi kusema umempenda, umemtamani, ukaona mwenye muta, baba hajui, mama hajui, yeye hakujui, wewe humjui. Unaona muta siku moja au nusu siku au masaa 5, ulipokidhi haja yako ukashika njia ukaenda zako. Mwanamke yule akabeba ujauzito, wewe ukwenda tena huko ulipokwenda, kama ni Mbeya ukwenda tena, na hamkuwa na mashahidi. Yule mtoto wako inakuwaje? Kwa sababu katika ndoa ya kudumu umewekewa utaratibu kamili wa kuweza kukudhibiti wewe na kumdhibiti mke na kudhibiti watoto. Sasa hili halina udhibiti huu, hakuna shahidi, hakuna mambo ya walii kwamba huyu ni nani, toka wapi, imekuwaje. Mawalii wakaangalia huyu ni kufu kwa binti yetu, kwa sababu wao ndio wanaangalia masala ya kafaa, kwamba huyu ana kufu, wakaamua kumwozesha, au si kufu kwa binti yetu. Wewe umekuja tu, umekutana na mwanamke, wewe mtamani, akakutamani, mkamaliza haja zenu ndani ya nusu saa, masaa mawili, wewe ukashika njia ukaenda zako. Dhuria imepatikana, nani ataubeba mzigo huu? Sheria kwa kuyachunga haya ndio ya muta ikaharamishwa. Na mfano nimeutoa mfano Wewe binti yako anakwenda skuli, kwa sababu ndoa ya muta wamekhtalifiana mashia kwamba je, yafaa kumwoa mwanamke bikra au ni sayyib? Wengi wao wanasema mpaka bikra, na hii ndio kauli iliyo na nguvu kwao. Kwa binti yako wewe unasoma shule darasa la 5, darasa la 6, 7 au form 1, huko njiani kaolewa muta, kapata mimba. Wewe humjui baba wala yeye hamjui, wamekutana tumetamaniana, kazi ya sheria imehalalishia halali, halalan tayyiba. Sasa kashapata ujauzito, mwenda mtafuta nani? Na wewe wauliza, wewe mbona leo kwenda shule, kwa nini umechelewa kurudi? Niliolewa muta baba. Ambia sawa binti yangu, tekeleza sunna ya Mtume, Allah akubariki. Sasa haya ndiyo aliyofanya muta iharamishwe. Naam,
Swali langu mimi katika shubha ile ya Abdullah bin Amr bin al-As, kuna sehemu imezungumzia njia panda kuhusiana na kauli yake aliposema kwamba qala rajulun bira'yi, yaani hapo jielezee kipande kile umekizungumza kwa kiasi hicho hicho.
sijamtaja Abdullah bin Umar bin naam, Imran bin Hussein. Hapa ni kuhusiana pale Umar radhiallahu anhu alipotoa ushauri katika wakati wa utawala wake. Kwanza aliletewa taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wanaendelea kuoa ndoa ya mutaa. Hili lazima tulifahamu. Umar radhiallahu anhu alipopata taarifa ile akapanda juu ya mimbar. Inaonekana kwamba baadhi yao walikuwa ujumbe wa kukataza hujawafikia. Yeye akapanda juu ya mimbar akalizungumzia tukio hili, na akawa mtawala akasema, yoyote atakayeletwa ameoa ndoa ya muta tutampiga hadi ya mzinifu, na hakuna sahaba aliyempinga. Suala kwamba Ali alipinga, Abdullah bin Umar alipinga, yote haya si ya kweli kama tulivyoeleza kwa ufupi. Suala la pili alizungumzia pia vile vile suala la mut'atul hajj, kufanya mut'a, tamattu. Umar alitoa rai yake, ndio maana akasema qala rajulun bira'yihi ma shaa, alitoa rai yake kwamba watu wanapokwenda haji basi wasifanye tamattu, kwa sababu mtu akishafanya mutaa yake kipindi cha hija haendi tena Makka. Sasa inafika wakati pale kwenye Kaaba watu hawaendi kufanya tawafu, kufanya sa'i kwenye Safa na Marwa, kwa sababu mtu kashafanya umra, na katika umra yake ama katika hija amefanya umra, kwa hiyo haendi tena kule. Yeye akawa anashauri kwamba mtu imma afanye ifrad, afanye ibada ya haji kwa ifrad mathalan, alafu umra aje mara nyingine, ili baiti ya Allah, nyumba ya Allah iwe ni amir. Hii ilikuwa ni jitihadi yake na rai yake kwa upande wake, lakini hakuna aya iliyokuja kuharamisha mut'atul hajj, wala haikuja hadithi kuharamisha mut'atul hajj, na wala makatazo ya Umar hayakuwa ni kuharamisha. Hilo lazima nieleweke. Ama katika muta ya kuoa wanawake, mut'atun nisa, hakuna aya iliyokuja kuhalalisha wala hakuna aya iliyokuja kufuta, kwa kauli ya baadhi ya ahlul ilm. Baadhi yao wanasema hakuna aya iliyokuja kuhalalisha, lakini ziko aya zinazoonyesha kwamba muta haifai, ni kuja kuharamishwa, pamoja na hadithi. Hadithi ziko wazi, hadithi ya Sabgha, hadithi nyinginezo, Ali bin Abi Talib na wengineo, ziko wazi. Kwa hiyo hii qala rajulun bira'yihi ma sha inahusiana na masala ya mut'atul hajj. Naam, wallahu a'lam.
Bwana mfano ni kwamba hii ndoa ya muta ilikuwa imehalalishwa kisheria na masahaba kwa wametekeleza. Sasa yani napata yani ugumu kufahamu kwamba labda nafasi ya hichi kizazi ambacho kinapatikana katika ndoa hii Sheria kitanasibishwa na mtu yupi? Maanake inawezekana pengine mwanamke wiki hii aliolewa muta siku mbili, wiki ijayo kaolewa siku moja na watu ambao ni tofauti. Sasa hiki kizazi kinachopatikana kisheria ndio kinasibishwa na nani?
Jayyid. Mimi katika kufuatilia kwangu suala la muta, yani ile bahthi nilikuwa nikiifanya kuhusu msimamo wa Mashia juu ya ndoa ya muta, katika niliyosoma miongoni mwa Mashia niliosoma kwa kirefu ni mshia mmoja akiitwa Muhammad Jawad Maghnia mwenye kitabu Fiqhu al-Imam Jaafar Sadiq katika juzuu 4 au zaidi, kwa nimeghafilika 6 hivi au 8, wallahu a'lam. Lakini alipokuwa akiizungumzia ndoa hii akazitaja zile tofauti zinazopatikana katika ndoa ya muta na ndoa ya kudumu, na yale mambo ambayo yanaafikiana katika muta na katika ndoa ya kudumu. Tofauti kuna mambo 15 na katika kuwafikiana kuna mambo 10. Miongoni mwa mambo yanayoafikiana ni kwamba mwanamke aliyeolewa muta atakaa eda kama vile katika ndoa ya kudumu, lakini eda yake itakuwa ni siku 45, kitu kama hicho. Mimi katika nukta zile nina maswali mengi ya kuuliza, kwa sababu wao wameweka utaratibu kwamba kuna hili kuna hili, lakini mengi katika hayo wanayozungumza hayana ushahidi, la min alkitab wala min sunna, bali mara nyingine wala kwa hao wanaoitwa maimamu wa Ahlul Bait wasema tu. Kwa mfano katika wanayosema katika ndoa ya muta hakuna kurithiana, na kweli wao wanasema hawarithiani. Wewe huwezi kumrithi mwanamke uliomoa katika ndoa ya muta, wala yeye hawezi kukurithi. Sasa swali linakuja, huku kutokurithiana huku kakutaja nani kwamba hakupo? Na kwa nini hakupo? Kwa sababu katika sheria ya Kiislamu mawani'ul irthi ziko tatu, vizuizi vya kurithiana ni vitatu. Vikipatikana hivyo mtu hatorithi, na hii inaitwa alhajbu lwasfi, kuzuiliwa kwa wasifu, kwa kuwa mtu ni qatilun liwarithihi au limaurufihi au muwarithihi, mtu kumuua yule anayemrithi, ikawa wewe umemuua kwa maksudi yule anayemrithi, baba yako, ndugu yako, hutamrithi. Na jambo jingine ni ikhtilafu dini, tofauti za dini. Mwanamke ni Mnasrania, wewe Muislamu, mmoja atakayekufa hapo hakuna kurithiana. Na jambo la tatu ni arriq, mwanamke ni mtumwa, kama tunavyoona wewe mwanamke mjakazi, ukifa hata kurithi. Sasa hii la kusema kwamba na mwanamke wa muta naye hata mrithi mume, mmevitoa wapi? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wamevitaja havina ushahidi. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ni muda wa eda ya mwanamke wa muta wameutaja pia, lakini eda iko, wanakaa eda. Ama mtoto huyo atanasibishwa na nani? Atanasibishwa na baba yake. Utamuona wapi wewe? Pengine kwa namba ya simu kashaibadilisha siku nyingi, katafuta laini nyingine akatupa ile. Wewe utampata wapi baba huyo ambaye kashakidhi mahitaji yake na raghba yake tena zake? Atakumbuka tena kasema muta zaidi ya wanawake 100, atakukumbuka wewe. Kwa hiyo babake, hata simjui, mzee mmoja hivi au kijana mmoja hivi mweupe mweupe hivi, yuko wapi? Sasa haya ndiyo yaliyofanya ndoa hii haramishwe, lakini wanataja kwamba eda iko. Wallahu a'lam. Na
Hapo labda mushkila uliokuwepo kwamba wakati huo tuliofanyika, labda mfano kwamba wakati huo tuliofanyika mambo hayo sijui yalikuwa na sura gani.
riwaya zinaonyesha, inafanya kwa ufupi, lakini riwaya inaonyesha kwamba muta ilihalalishwa ndani ya siku 3 kabla watu hawajatoka Maka, ikawa imeharamishwa. Sasa mtu asije akaona kwamba ni jambo lilikuwa likifanyika utaratibu, liliidhinishwa ndani ya siku kadhaa, ndani ya siku 3 zile Mtume sallallahu alayhi wasallam akaharamisha muta, ikawa imeishia hapo hapo.
Masala baadhi ya masahaba watu wasema oh, kuna watoto wamezaliwa katika ndoa ya mutaa, sijui nani amekuja kufanya mutaa baada ya hapo. Al-Hafidh bin Hajar amezijibu riwaya hizi kwa ufundi sana ndani ya Fathul Bari alipokuwa akisherehesha hadithi ya mutaa. Nakumbuka ni juzuu ya 9 kama kwa kitabu Nikah. Naam.
Swali langu ni nilikuwa naulizia kwamba kutokana na maelezo ambayo umeyatoa inaonyesha kwamba mutaa ni kukubaliana na mwanamke na pia kuna mahari ambao ujira ambao anampatia na vinginevyo. Na tukiangalia katika uzinifu pia ni kukubaliana, mtu mwanamke anakubaliana na mwanamume, alafu pia kuna ujira ambao unapatikana kwa muda maalum ambao wanakubaliana. Sasa wao mashia kwao kuna tofauti gani baina ya zinaa na muta? Yaani wao wanatofautisha vipi?
Tofauti ni kwenye matamko. Tofauti ni kwenye matamko. Basi mwanamke aseme tu nimekuozesha mutaa nafsi yangu kwa muda wa nusu saa kwa shilingi 10,000, basi itakuwa tayari imetosha, imekuwa ni halali ndoa. Mwanamume asema na mimi nimekubali kukuoa kwa muda huo kwa mahari tuliyopatana. Labda kwa sababu itakuwa muda nao ndio ushafika mwisho na sisi tuchunge ile nidhamu. Mimi natoa nasaha hizi dakika mbili zilizobaki, na wanasihi ndugu zangu Waislamu wale wanaopenda haki na hasa matulabu ilmi, wanafunzi, sisi wanafunzi maduat tunatafuta ilmu, tujitahidini sana katika masala ya utafiti wa mambo na kuyatafuta mambo kwenye vina vyake na kufanya utulivu, tusiwe na papara katika bahthi zetu. Pia tunachokijua tuwafikishie ndugu zetu. Uislamu unahitaji mambo mengi sana kuliko visa. Kuna mambo mengi ya hukumu za kisheria na mambo mengi ya kiitikadi Waislamu hawayajui. Tunatakiwa tuyazungumze kiutaalamu. Mambo yanapozungumzwa kijuujuu yanasababisha matatizo makubwa katika mujtamaa. Kwa hiyo tujitahidini sana, tusiwe wavivu katika kufanya bahthi juu ya kadhaya mbalimbali. Usidharau kuna hili hamashia tu hao hawa wana shubuhati na wanawateka watu. Kwa hiyo haya makundi mengi yanayojitokeza leo utakuta yanayoimbisha watu kwa sababu ya shubuhati. Kwa hiyo takiwa yale mambo uyazungumze kwa kina, kwa mujibu wa bahthi unayofanya. Sasa kwa mfano, nataka nitoe mfano. Leo kuna masala ya jihad yanavyozungumzwa na watu wanavyopokea na namna watu wanavyoathirika, lakini ukiendea deep ukayachunguza haya mambo, ukiyazungumza kielimu, mtu anafahamu kwamba hapa kuna ala, kumbe ni hivi. Maana kuna baadhi ya watu wanaambiwa hao oga, mashehe oga, hawataki kuzungumzia jihadi, oga. Watu wana kweli bwana, ndio jihadi izungumzwe, jihadi bwana, wewe una nini wewe? Na mtu anajikuta anayumba namna hii. Lakini tusomeni akida ya Kiislamu na fiqh ya Kiislamu kwa deep, tutafanyeni bahth. Tunapozungumza kitu tuzungumze kwa ilmu, tusizungumze kwa hamasa. Hamasa wewe ukazungumza ukawateka watu wote wakalia, lakini siku akijua kwamba ulikuwa wewe wahamasisha tu wadanganya, basi watakuja kudharau, utakuwa na wewe mpumbavu. Kwa mambo yazungumza kielimu na watu wajitahidi wafanye bahthi katika mambo. Na hili ni suala katika masaili ya furu, yani mambo ya matawi, lakini mashia tumetofautiana nao katika mambo mazito kuliko hili. Hili nimelitaja tu kwa munasaba wa ndoa. Katika machafu walionayo moja ni hili, lakini itikadi yao ni chafu katika Qur'ani, juu ya Allah, juu ya Mtume, juu ya masahaba na juu ya itikadi sahihi ya Kiislamu na namna wanavyotakiri kwa maimamu wao. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatakiwa yafanywe uchunguzi na yadhihirishwe kwa umma, watahadharishe watu wasighurike na uongo wao. Lakini kinyume cha hivyo tutakuwa na majukumu. Mashia wafanya juhudi, wanaingiza watu kwenye ushia, sisi tumebaki tunazungumza mambo mengine ambayo hayana faida, hakuna mukawama wowote. Kwa hiyo hili ni jambo linatakiwa liangaliwe kwa kina sana. Haya ndio yangu, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Jazakumullahu khairan wa ahsana Allahu ilaykum. Allah kulipeni kila la kheri. Tumekwenda kwa.